Yo, mambo vipi? Kama K kama D, mimi naitwa nani? Mimi naitwa Chuni, sauti ya kitaa. Mimi niko na mwanangu hapa anaitwa nani? Black Eyes from the night. Ni aje bro?
Fiti sana.
Mambo chonjo eh?
Shwari.
So mimi nimekuja hapa Black O. Najua tushakutana tushapiga story. Lakini mimi nimekuja hapa mzee, nasikia uko na zawadi umetuachia sisi.
Bye.
Ni zawadi ya vipi mzee?
Eh, hiyo ndio zawadi ya ngoma mpya. Eh, ngoma ya maana mwana.
Yeah. Yeah. Yeah, body, body, body. Baby, show me your body, body, body. Nasema body, body, body. Oh, baby, give it to me, to me. Yeah.
Na hii ngoma ya maana inaitwa nini? Na is it a collaboration ama ni single?
Eh, hii ngoma inaitwa Body. Alafu ni collaboration. Yes sir.
Collaboration na nani exactly?
Eh, Mr. Kiparare himself.
So mimi nimedondoka hapa mzee, tupige story tujue hii collab imekuwaje kuwaje, experience na kila kitu, au sio? Lakini mwisho wa siku mimi naitwa nani? Mimi naitwa Chuni sauti ya kitaa, na hii interview na vitu vingine vyote ambavyo mimi nafanya vinapatikana pale Instagram Chuni Flick, Facebook Chuni KE, TikTok Chuni Flick, na pia YouTube Chuni Flick. So make sure unafika hapo, kama ni kusubscribe, kama una repost, kama una reshare, wewe fika tu, au sio? So Black Hole, body imetoka saizi na kama siku kadhaa hivi. How was it kwanza? Ilikuwaje mpaka ukapatana na Pelzy mpaka ukatengeneza hii ngoma? Ilikuwa ni idea yako mwenyewe ama ilikuja tu beat hivyo? Nasikia wasanii hamna process zenu za ngoma, so hebu tuelezee ilikuwaje mzee?
Hata ilikuwa ni ntulia ghetto nakumbuka hiyo day. Sababu ilikuwa sijui kama nitakuja, ilikuwa si expect kama una collab na PLZ. Sasa ni ile tuseme ilikuwa ni ntulia ghetto tu. Manager wangu toka nipige. Sababu ilikuwa na issue za kwenda Malindi, kwenda Malindi hiyo day na rafiki zangu fulani, ilikuwa tumepanga sherehe fulani tuende Malindi. Basi sasa nikapigwa na manager akasema, "Oh, kesho uko na collab na PLZ tayari. Eh, kesho tayari kuna collab na PLZ." Sasa ni ile tayari ghafla ile kashtuka, ah.
Ilikuwa kama surprise
Eh, collab na PLZ. Nikasema da noma. Hapo sasa hapo hapo tayari tena manager wa PLZ ilikuwa tunajua hata kabla alikuwa na PLZ, manager wa PLZ alikuwa tunajua, alikuwa influencer Instagram. Sasa pia yeye akanipigia simu tayari pia akaniambia, "Oya, mambo na manager wako tunakuja kesho tutapiga collab na wewe huko. Huko itwaje hivyo magito kwenu?" Nikamwambia, "Eh, ndo mambo sahihi." Alafu alikuwa anaendesha sema nitume beat tayari, anambia, "Ah, sawa, tume hiyo beat PLZ ya chore chore tayari nini nini."
kabisa ama ikakuwaje?
Eh, na Eliza akachapwa na manager wangu, ndio manager wangu akasema niende kwa producer, nikachukua hiyo beat. Ah, alitumia ka beat ka 30. Tukachagua moja. Na afu hapo ni usiku unajua, sababu beat haikutengezwa hapo hapo. Hapo mida ambapo tunapigwa na kina PLZ ilikuwa kama saa 10 hivi jioni, jioni. Alafu sasa beat ilitumwa saa 1. Alitumwa saa 2:30 za usiku. Tena mimi sikuanza kuchora hapo mwanzo, lakini nikamtumia PLZ au beat pia au manager wake. Alafu mimi na mimi sikuanza kuchora hapo sababu nilikuwa na rush kwenda, nilikuwa bado ilikuwa fresh form Malindi ilikuwa iko, ilikuwa tukapata na usiku. So nilikuwa naenda Malindi, afu nikapata jipancha huko. Hapo nilikuwa tunaenda. Ni kama Mungu tu alikuwa anasema wewe nibaki nipige collab huko. Sasa nikapata jipancha tukatulia hapo tiwi, tukakuwa ndani ya gari hapo huku gari lilikuwa limepata jipancha la taya. Sasa ngoma tukaandika nikiwa ndani ya gari, ndio nikaandika hivyo saa 6 za usiku ndio nilikuwa namaliza kuchora ngoma.
Na upande wa Pelzy na yeye ilikuwaje?
Huko ndo Pelzy alinirasha na beat yeye. Alisema nimtumie beat achore, but kesho yake kufika ya kurekodi sikuona like yani.
So mli record the next day tayari.
The next day wakafika na asubuhi saa 5 sababu PLZ alikuwa na program na manager wangu, sijui manager wangu director bado. Sasa alikuwa na shoot video yao inaitwa Njoo. Njoo hiyo video ambayo release hiyo Njoo mwanzo tuka release yetu. Sasa alikuwa na program yao hiyo, walifika asubuhi wakashoot na manager wangu ngoma inaitwa Njoo mwanzo. Afu kumbe kushoot Njoo ndio mimi naye tukaingia studio. Tukaingia studio kumbe alikuwa bado hajachora pia yeye, akachora akiwa studio sasa. Akachora akiwa studio.
So after kutengeza hiyo audio mka record, mlichukua muda gani ndo mkashoot video tena?
Kurekodi audio kumaliza kila mtu mambo yake mwanzo. Afu ilikuwa bado shoot haijamaliziwa yake Opel Z, kabidi akamaliziwe shoot tena. Ani alimaliza shoot kama saa ngapi? Alimaliza shoot kama saa 3. Hiyo ni ngoma yake ya Njoo, lakini yetu bado. Na hata yetu bado unajua hatujashika zile lyrics sababu ngoma tatu unajua kurekodi kitu leo, alafu ngoma nimesema nimeandika jana.
Sasa hata mistari kwa sijashika hivyo, alafu Pelzy pia alikuwa ngoma yake ameandika hiyo siku hiyo hiyo tayari, verse yake alikuwa ameandika hiyo siku hiyo hiyo. Sasa kwa changamoto yani kushika zile lyrics zetu, sababu alishuti njoo, kumaliza njoo, akamaliza kaa saa 2, alafu sasa yetu sisi tukaanza kaa saa 4. Hiyo ngoma body sasa kushuti kwanza kaa saa 4 huko.
Okay. Wewe Pelzy utamzungumziaje kwa sababu yeye pia ni ba mdogo kama wewe? Ako na numbers, anasumbua. So on your side yani how was it kwako ku experience ku work na Pelzy?
Nisema yangu nitasema kwa kitu kikubwa pia na kizuri ambacho kichanisaidia sasa hii, sababu pia unajua kushikana mikono ni muhimu. Mimi nitasema experience yangu ni ile tu like nili feel fresh, sababu sikutarajia kitu kama ambayo inaweza happen, but experience yangu mimi na yake tulikuwa tuna vibe sana yani, tuli vibe afu kumbe tulijuana, tunatoka the same tribe Giriama. Yeah. So vibe on vibe hapo tulifanya mambo sana mwanangu, hata tukashare ma contact kitu kama hiyo.
Na reception sasa? Diani, Malindi, kwa sababu nimeona pia Pelzy ana push sana hii ngoma on his side. So mapokezi wewe binafsi ni yale ulikuwa unatarajia ama yamezidi ama unahisi kwamba imekuwa below bar?
Mapokezi yale ambayo nilikuwa natarajia hata yani amepita. Sababu yangu nilikuwa natarajia makubwa, lakini sasa naona makubwa zaidi. Sababu sasa napata ma opportunities pia, ona mambo mengi na interviews kama vile nimetoa mwanangu Chuni. Alafu kuna pia interviews zingine pia nilikuwa nimeitwa, alafu kuna ma performance, tulikuwa tuka perform. Ya, yani kuna mambo mengi sana ambayo amenifungulia milango. Nitasema Mungu amefungulia milango mara kwanza, but sasa pia mambo yanazidi kwenda. Sio pole pole motion ya na move fresh.
So for the culture mimi nahisi kwamba na mchango gani collab yenu?
For the culture, hii collab yetu tuseme mchango ni vibe. Huo ndio mchango wetu, sababu pale tulimba tu kuhusu body, hiyo body ni body ya mwanamke. Acheki. But accent tuna represent the culture. Unajua accent ya Kiswahili ya kawaida. Represent the culture, pia flows, culture, vibes, culture. Yani hiyo ngoma teke kwa kama mahali popote. Hii coast, watu watabanjuka vibaya sana.
Body, umepiga na Pelzy mwisho wa siku tena narudia tena. Kumaanisha saizi watu watakuwa na expectations like after Body what's next? Wewe binafsi unahisi kwamba is it a challenge ama zero pressure?
Kuna next nyingi, alafu pia sign zero pressure nitasema sababu ni raha, yani mi pressure yangu sasa niseme ni ya raha. But next ziko nyingi sana ambazo zitakuja tena, big big collaboration bado, sababu kuna wasanii nitawork nao wa Mombasa pia Nairobi tunaenda huko pia kuna collaboration anakuja. Yeah, so ni nyingi ambazo zitakuja. Sasa tu wa mafans wangu ikaeni pressure chini, kila kitu itakuwa sawa, tunazidi kupanda sasa hii.
Okay. Na one word for the fans, kwa wale ma day ones na wale ambao wamejoin fan base kulingana na hii collab yako na Pelzy. Wewe unawaambia nini?
Wazidi kunisupport, wazidi kunisupport vile mwasupport tangu kitambo, ambao mme believe in me tangu ngoma zangu za kwanza, sababu mafans wangu nasema wananisupport hata kabla nitoe ngoma na Pelzy, ambao vile sasa nimetoa ngoma na Pelzy ndio wamezidi ile wako proud, yani ile yes, huyu mniga na move fresh sana sasa hii. Mimi nitasema mzidi kunisupport, tuendelee, tuna pamoja na bado nitawatupia vitu vizuri sana.
Yo, so huyo alikuwa nani? Anaitwa Black Knight, Black Eyes from the Night, na anajituma sana na very talented, na mimi namwaminia since day one. Na pia kama unataka kufuatilia, tushawahi feature kwa Youthpod season 1, akiwa na Faruk, au sio? Alikuwa tunaangalia kuhusu, yes, tulikuwa tunaangazia kuhusu branding na usanii kwa ujumla. So unaweza fika pale uangalie vile tulipiga naye story kwenye my YouTube channel. Lakini mwisho wa siku pia Black Knight ana kazi zake nyingi sana zinapatikana YouTube. Channel mzee ni gani kila mara?
Channel hiyo yo Black Eyes hapo, Black without C, Eyes with Z mwisho hapo. Kila mahali ukisearch hivyo utanipata.
So umekuwa unafika hapo YouTube, Instagram, fika Deezer, fika Spotify, fika sijui wapi. We search tu Black with K alafu Eyes na Z mwisho, sio utapata kazi zake hapo na utaamini kwamba mimi ninachokiongelea hapa ni talent tu, au sio? So mwisho wa siku mimi napatikana wapi? Na mimi napatikana kila mahali, isipokuwa Facebook tu ndo Chuni KE, lakini kila mahali ni Chuni Flick. So make sure unafika hapo. Tuone vile tulipiga story na Blacko mara ya kwanza na interviews zingine nyingi tu mwisho wa siku. So mimi naitwa nani? Mimi naitwa Chuni Sauti ya Kitaa. Make sure una stream Body, YouTube pale na Pelzy Mr Kiparare never mind. Mwisho wa siku mimi naitwa nani? Mimi naitwa Chuni, sauti ya kitaa. Until next time.